BMG pamoja daima.
Niwashukuru sana viongozi wa dini kwenye mkoa wa Mwanza, wanafanya kazi kubwa sana. Kila nyumba ya ibada haipiti bila mahubiri, bila mawaidha, bila mafundisho kuhusu janga hili kubwa la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Kwa viongozi wa dini tunawashukuru sana, lakini shukrani hizi maana yake tunawaomba nyinyi, mnasikilizwa sana, tuelezee hili ili waumini ambao sisi serikalini tunaita wananchi waweze kuelewa na kujizatiti kwenye vita hii. Ugonjwa huu ni hatari, jinsi yake ya kuenea ni hatarishi. Uzembe kidogo unasababisha madhara. Kwa viongozi wa dini niwaombe sana, pamoja na kuwashukuru, niwaombe tuendelee kuhamasisha, lakini niwaombe viongozi katika ngazi zote, pamoja na kazi kubwa ambayo tunafanya, tuendelee, tusichoke kuhamasisha. Wakuu wa wilaya wanafanya kazi kubwa, wakurugenzi wanafanya kazi kubwa, madiwani, wenye viti wa mitaa na vijiji na vitongoji wanafanya kazi kubwa, lakini bado tunahitajika kufanya kazi kubwa zaidi. Tumeona kwenye mkoa wetu jana, waziri wa afya akasema tuna maambukizi ya watu watatu, si madogo kwa ugonjwa huu wa Corona, si madogo. Asije mtu akabweteka akasema ni watatu tu, si madogo. Tukifanya mchezo yanaweza kugeuka kuwa yetu sote. Tuendelee kupambana, juhudi tayari zinaonekana, lakini bado juhudi kubwa zaidi zinahitajika. Rai yangu ni kwamba mtu akijisikia kidogo afya imetetereka, asipoteze muda, aende kituo cha kutolea huduma ya afya ili apate uhakika. Si kila homa ni Corona, si kila kikohozi ni Corona, si kila mafua ni Corona, si kila maumivu ni Corona. Lakini ili kujua ni Corona au si Corona, fika kwa wataalamu wa afya, fika kwenye vituo vya kutolea huduma. Tumeanza kuona hadithi kama si za kweli, lakini Waswahili wanamsemo, wanasema uoga nao ni akili. Uoga nao ni akili. Ukipata wasiwasi, jithibitishe, nenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, uwe na uhakika. Kwani kuna tetesi, baadhi ya watu wanaogopa, sijui kama ni kweli. Hakuna haja ya kuogopa kwenda kupata tiba. Kwa kama una jirani, kama una ndugu kwenye jamii yetu, tuhangaike wote kutoa elimu. Mkoa wetu ni mkoa wenye mwingiliano mkubwa kwenye kanda hii ya Ziwa, lakini kutoka nje ya nchi. Kwa tujizatiti wote kwa pamoja kudhibiti. Tukisema tu mifumo ya serikali peke yake iwajibike, hatutashinda. Tunahitaji nguvu wote kwa pamoja. Ndio maana tunaomba viongozi wa dini, na wao wanafanya kazi kubwa, lakini bado tunaomba waendelee kutushika mkono na kuishika jamii, lakini na wengine wote katika vita hii. Hakuna dini, hakuna siasa, hakuna kundi la kijamii wala utengano wa aina yoyote ule utakaotusaidia. Mshikamano ndio njia pekee ya sisi kuweza kushinda. Kwa niendelee kuwashukuru wana Mwanza, tuendelee kuchukua rai, tuepuke mikusanyiko, tufuate masharti tunayoelimishwa. Hiyo ndio njia pekee ya kuishinda Corona. Na tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu atusikie, lakini vile vile atuhurumie na atubariki. Na nafikiri kama Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyosema, nguvu zetu tu za kibinadamu bila kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu si rahisi sana kushinda hili gonjwa. Kwa kama viongozi wetu walivyosema, rais wetu anavyosema, waziri mkuu ambaye Taifa, waziri wa afya na wataalamu wa afya, kwa pamoja tushikamane nao, tutashinda. Mimi narudia tena kuwashukuru viongozi wa dini, viongozi wote kwenye maeneo yote, wananchi wote kwa kufuata taratibu, lakini na kutii masharti ya wataalamu wa afya. Mimi nawashukuru sana. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa kutuweka salama, lakini tuendelee kumuomba ili atubariki zaidi. Asanteni sana ndugu zangu.